Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Jina la Mungu wetu Yesu Kristo libarikiwe. Tunawasalimu nyie wote ambao mko karibu na wote walioko kwa mbali, ambapo sauti hii inafika. Tunawasalimu sana katika jina tukufu la mwanamume mmoja aitwaye Yesu Kristo. Haleluya! Je, tunaweza kumshangilia Bwana Yesu? Haleluya! Watu wa Kaseke, nasikia huku panaitwa Kaseke ya juu. Watu wa Kaseke ya juu, jina la Bwana libarikiwe, semeni amina. Tunawasalimu wote. Kama tulivyokwisha sikia, tutakuwa na mkutano kuanzia siku ya leo, kesho, kesho kutwa na Jumapili. Tunawakaribisha ninyi wote wote, wazee kwa vijana, akina mama kwa akina baba, wote tunawakaribisheni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Watu wenye shida mbalimbali, wale ambao wanaona kwamba wamefika kiwango cha kukata tamaa, wale ambao walienda sehemu mbalimbali kutafuta msaada lakini hawakupata, hawakufanikiwa, mpaka leo wamekata tamaa. Tunawakaribisheni mahali hapa. Yupo mmoja aitwaye Bwana Yesu Kristo, na huyo anarejesha tena matumaini. Kwa yeye hana matumaini, tunakuita sasa, njoo karibia mahali hapa. Haleluya! Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo neno yote yanawezekana. Palipo neno yanawezekana. Imba, palipo neno yote yanawezekana. Palipo neno yanawezekana. Yote, yote, palipo neno yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Palipo neno yanawezekana. Imba, yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Palipo neno yanawezekana. Palipo ujumbe wa leo yanawezekana. Palipo ujumbe yanawezekana. Imba, palipo ujumbe yote yanawezekana. Palipo ujumbe yanawezekana. Yote, yote kabisa. Palipo ujumbe wa saa yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Palipo ujumbe yanawezekana. Popote pale ambapo ujumbe wa saa utahubiriwa katika usahihi wake, yote, yote, sema tena yote. Ugumba unaisha, ulemavu unaisha, upofu unaisha, kila shida inatatuliwa. Haleluya! Tunajisikia wafahari sana kwa kuwa tumepokea ujumbe wa saa. Haleluya! Watu wa Kaseke ya juu, tunawakaribisheni mkasikie habari za huo ujumbe wa saa. Ni ujumbe kwa ajili yenu, ni faida kwenu. Njooni mkachukue pasipo malipo. Njooni mkapokee pasipo malipo. Tulipokea bure na tunatoa bure.
Karibuni wapendwa, nyie wote mnakaribishwa. Pengine kesho ukija ulete na kabenchi ili wageni wote wapate mahali pa kukaa. Mkazi wa Kaseke ya Juu, tunakuomba utusaidie, ulete kabenchi, ulete kamlago ili wageni wote watakao kuja wapate mahali pa kukaa, tuweze kusikia ujumbe wa saa, maana yake nini na ina faida gani kwako. Haleluya. Bila kukawia, bila kuchelewa, naomba tuchukue Biblia zetu. Nitaomba watu wawili watanisaidia kusoma. Naomba ndugu, naomba mnisaidie kusoma. Tutasoma oh. Haleluya. Naomba tusome. Mmoja anitafutie andiko ambalo liko katika kitabu cha Sefania, Sefania sura ya 3. Sefania, Nabii Sefania sura ile ya 3, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 8, na mwingine anitafutie, mnisaidie kabisa. Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana Mungu awabariki. Na la mwisho tutasoma Malaki 9 mstari wa 9 hadi wa 13. Maeneo matatu. Ndugu mchungaji hapa atanisomea Sefania, aliyepata Malaki naye atanisomea, alafu na yule ambaye atakuwa amepata Marko 9:9 hadi 13 atanisomea. Naomba nimpe maiki ndugu yangu hapa anisaidie kusoma Sefania sura ya 3 1 hadi 8. Sote waliopo karibu tusikilize kwa makini. Karibuni ndugu.
Tasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi mji wa udhalimu.
Ole wake yeye aliyeasi unajisi mji wa Yerusalemu.
Haukutii sauti,
Haukutii sauti,
haukubali kurudiwa,
haukubali kurudiwa,
haukuamini Bwana,
haukuamini Bwana,
haukumkaribia Mungu wake.
wala haujawahi kumkaribia Mungu wako.
Wakuu wake walio ndani yake ni simba na ngurumo.
Haleluya, endelea.
Makadhi wake ni umbwa mwitu jioni. Hawasazi kitu chochote hata siku ya pili. Manabii wake ni watu wafifu,
Yaani manabii wake wamekuwa ni watu wa sana, wadanganyifu.
wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu,
Makuhani wake unajisi patakatifu.
wameifanyia sheria udhalimu.
Sheria ya Bwana wameifanya kuwa dhalimu.
Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu.
Amen.
Kila asubuhi hudhurusha
Soma vizuri hapo.
kila asubuhi
Kila asubuhi
hudhihirisha hukumu yake,
Bwana hudhihirisha hukumu yake.
wala hakomi.
Ndiyo.
Bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Nimekatilia mbali mataifa, baruji zao zinaukiwa. Nimeziharibu njia kuu zao, hata hapana mmoja apitaye. Miji yao imeangamizwa, hamna mtu hata mmoja, wala hapana akaye huko. Nalisema, hakika utaniogopa, takubali kurudiwa, ili yasikatiliwe mbali makao yake, sawa sawa ya yote niliyoagiza katika habari zake. Lakini walipoondoka mapema,
Umefika mstari wa ngapi?
7, walipoondoka mapema na kuyaharibu matendo yao yote, basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoona ndoka na kuteka mateka, maana nimeazimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe falme, nipate kuangamiza, kuwamwagia ghadhabu yangu Na ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu.
Ndiyo. Kwa mwagia.
Amen.
Kabla ndugu hajasoma pale, ngoja nirudilie sehemu moja usikilize vizuri. Bwana Mungu atusaidie sana. Haleluya. Narudia sehemu ambapo tumesoma katika hali ya kutatanisha kidogo. Kuanzia mstari wa 6. Nimekatilia mbali mataifa, burji zao zina ukiwa, nimeziharibu njia kuu zao, hata hapana mmoja apitaye. Miji yao imeangamizwa, hamna mtu hata mmoja, wala hapana akaaye huko. Nalisema, hakika utaniogopa, utakubali kurudiwa, ili yasikatiliwe mbali sawasawa na yote niliyoagiza katika habari zake. Lakini waliondoka mapema na kuyaharibu matendo yao yote. Basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka. Maana nimeazimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu, naam, ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu. Amen.
Amen.
Mmesikia vizuri? Oh, jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Naomba sasa unisomee Malaki 4.
Malaki.
Malaki 4 kuanzia 1 hadi 6.
Soma katika jina Yesu Kristo.
Jaribu kusoma vizuri.
Kwa maana angalia, siku ile inakuja,
Haleluya. Maana angalia siku ile inakuja.
inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi
Haleluya, inawaka kama tanuru. Na watu wote wenye kiburi,
nao watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi,
haleluya, watakuwa makapi kabisa. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi.
hata haitawaachia shina wala tawi.
Halitawaachia shina wala tawi.
Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu,
Oh, lakini kwenu wapendwa, ninyi mnaolicha jina langu,
jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake,
amina, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake.
nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini, nanyi mtawaovu,
Amina, haleluya. Mtawakanyaga waovu.
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu
Yes, watageuka kwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
katika siku ile nifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Katika siku ile niifanyayo, sema
Ikumbukeni torati ya Musa
Torati ya Musa mtumishi wangu.
niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu.
Amen. Amri na hukumu.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
kabla haijaja siku ile, asema Bwana,
kabla hiyo siku inayowaka kama moto haijaja. Hiyo siku iliyokuna kuogofya,
naye ataigeuza mioyo ya wababa ielekee watoto wao,
naye huyo Eliya ataigeuza mioyo ya
na mioyo ya watoto ielekee baba zao,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Amen.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ambao wamesimama tunaweza kuketi tuweze kusoma Marko.
9:9. Amen.
Amen.
Marko 9:9. Ni andiko
Marko 9
ni Marko, nianzie wapi? 1 hadi 9. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Marko, Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 9, nitaanzia aya ya kwanza hadi ya 9, 9 hadi 13. Na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimwelezee mtu walioyaona hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini?
Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imemupasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejesha upya yote, lakini pamoja na haya ameandikwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao wakamtendea yote waliyoyataka kama ilivyoandikwa. Amen.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naanza kujisikia vizuri hapa. Bwana awabariki sana. Hebu sikiliza tena kwa makini. Napenda turudie maandiko. Najua kwamba kuna wasomaji wa Kaseke hapa. Inasemekana hivi: na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimuelezee mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huku kufufuka katika wafu maana yake ni nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya aje kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote. Lakini pamoja na haya ameandikiwa Adam ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa. Lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliyotaka kama alivyoandikiwa. Amina. Mungu atusaidie. Hii ni jioni njema. Ni jioni njema jamani. Bwana Mungu awabariki sana. Kwanza tunaishi wakati wa jioni wa kimaandiko. Huu wakati tunaoishi ni wakati wa jioni wa kimaandiko. Asubuhi imepita, mchana umepita, tunaishi wakati wa jioni. Na baada ya wakati wa jioni inakuja usiku. Haleluya. Tunaishi wakati wa jioni. Katika Zakaria imeandikwa, wakati wa jioni kutakuwa na nuru. Kutakuwa nini? Nuru. Kawaida nuru inaangaza au inachomoza asubuhi, lakini wakati wa jioni wa kimaandiko kutakuwepo na kuchomoza tena kwa jua. Wakati wa jioni kutakuwepo na kuchomoza kwa jua. Haleluya. Maana yake ni kwamba wakati ulimwengu umezama mahala ambapo hakuna tena matumaini, wakati ulimwengu unaelekea gizani totoro, wakati wa jioni kutakuwepo tena na matumaini mapya. Haleluya. Wakati ulimwengu unayumba yumba, wakati madhehebu hayana jibu, wakati Wakristo wa kimadhehebu, Wakristo wa dini, wakati wanadamu hawapati suluhisho wa matatizo alionayo, hawapati jibu, tuna ahadi ya kwamba hapa. Mimi napenda nione watu pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja basi tujaribu kidogo hivi. Bwana Mungu awabariki sana. Haleluya. Napenda leo tuzungumzie habari ya matukio muhimu ambayo inakupasa uyajue. Wewe uliokwisha amini ujumbe huu uyazingatie, Na yeye ambaye bado hajaamini kwa kuyasikia aweze kuamini sasa. Naomba niwaambie, yapo matukio muhimu yaliyonenwa na manabii ambayo hana budi kutukia. Haleluya. Baada ya kuzungumza mojawapo ya matukio, tutazungumzia tukio muhimu sana la kuwekwa huru. Haleluya. Basi naomba tuanze na tukio namba 1. Wakati ulimwengu ulizama gizani kabisa kabisa, wakati bado wanadamu walikuwa wameasi njia za Bwana, wameingia katika starehe za ajabu ajabu mpaka wakamsahau Mungu. Kipindi hicho hata wana wa Mungu walitamani wanawake wa ulimwengu, wakamkosea Bwana. Bwana akasikitika katika kiti chake cha enzi. Haleluya! Bwana akasikitika, akasema, nasikitika kabisa, kwa nini nikamuumba mwanadamu? Mwanadamu unayesikia, haujaumbwa ili wewe ulizike na mambo ya ulimwengu. Hatukuja hapa duniani kwa ajili ya kutaka kulizika na mambo ya ulimwengu. Nataka kukuambia ulimwengu uko chini ya utawala wa Ibilisi. Sasa unapojiridhisha katika mambo ya ulimwengu, moja kwa moja wewe ni mfungwa, wewe ni mtumwa, unatumikishwa na mfalme wa ulimwengu. Sasa tukio namba 1, wakati wanadamu wamemwasi Mungu, wakati wanadamu wamejiridhisha na anasa za ulimwengu, wanaume walianza kutembea na wanaume, wanawake wakaanza kuridhika na tabia zao za kichafu. Mungu akasikitika, akasema, ise, nasikitika, kwa nini kamuumba mwanadamu? Ndugu naye nisikia, mwanadamu aliumbwa ili awe mtawala, utawale ulimwengu, utawale samaki wa ziwani, utawale hata nyota za anga, utawale miti na milima, utawale kila kitu. Lakini ulipoteza mwelekeo, uliacha nafasi yako, ukalizika, ukadanganywa na Ibilisi mpaka ukalizika, ukaona ndiyo aina ya maisha yanayofaa. Bwana Mungu, je, mnanielewa? Wanadamu wanalizika. Mwanadamu anapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana alikasirika, akaita mtu mmoja aliyepata kibali machoni pake, anaitwa Mzee Nuhu. Haleluya! Akamwambia, mzee, umepata kibali machoni pangu, nataka nikutume kwa wanadamu. Mtu anayetuma kwa wanadamu daima anaitwa mjumbe. Haleluya! Anaitwa nani? Mjumbe, kwa sababu analeta ujumbe. Ujumbe kwa nani? Kwa wanadamu. Ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa hivyo si ujumbe wake, bali ni ujumbe wa nani? Wa Mungu. Mungu akasema, nimechoka, nasikitika, lakini Nuhu, umepata kibali machoni pangu na kubebesha mzigo. Haleluya! Ujumbe ni mzigo. Wanadamu wana masikio magumu, wanadamu wana mioyo migumu. Si rahisi wasikie mambo ya Mungu akafurahi. Wanapenda anasa sana kuliko kumpenda Mungu. Wako tayari sasa hivi kwenda za ulimwengu kule na kule, badala ya kuja kusikiliza maneno ya Mungu. Ukiweka sinema pale, unaonyesha sinema za wanaume na wanawake ambao wanatembea uchi, wanazini hadharani. Kaseke yote itaenda pale, itaenda pale. Wenye kuwa na akili wataenda, hata na wasiokuwa na akili wataenda. Kwa jumla, wanadamu wamepoteza mwelekeo. Haleluya! Mzee Nuhu alichanganyikiwa, akasema, mzee, unanituma kwa hawa watu, sio rahisi, unanituma kwa hawa watu. Akasema nenda. Akaenda akawaambia, jamani, ye saa imefika, ninao ujumbe wa saa.
Haleluya. Haleluya. Nina ujumbe wa saa. Nami leo asubuhi, jioni ya leo, kwa ajili ya Kaseke, nina ujumbe wa saa. Saa imewadia. Mkafahamu ya kwamba Bwana anakuita sasa. Haleluya. Mzee alienda siku ya kwanza akawaambia, jamani ye, Mungu hapendezwi na maisha yenu. Siku ya pili, jamani ye, Mungu hapendezwi na maisha yenu, mgeukie Mungu, tubuni dhambi zenu. Aisee, ilikuwa vigumu kwake jamani. Wasomi walimkemea, makahaba walimkemea, walevi walimkemea, alidhihakiwa na kila mtu, kwa sababu si rahisi kuacha njia za ibilisi kumgeukia Mungu. Biblia inasema moyo wa mwanadamu umechafuka zaidi ya kila kitu. Haleluya. Sometime ukienda chooni, choo pananuka sana, kuna vidudu vinafurukuta mle ndani. Hata wewe mwenyewe ukidondosha kitu cha samani, kuweka kidole pale inakuwa ni changamoto, hata choo ambayo unakitumia wewe mwenyewe. Sasa Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mchafu zaidi ya choo. Mapuani mwa Bwana moyo wa mwanadamu umechafuka kupita kiasi. Ndio maana Mungu akasema, mwanadamu, nipe moyo wako. Haleluya. Tuna ujumbe wa jioni, ujumbe wa saa. Mwanadamu wa Kaseke, Bwana anasema nipe moyo wako. Haleluya. Je, inawezekana? Je, mtu afikiria jioni ya leo akaamua kumpa moyo Mungu wake? Inawezekana. Kama tuko mahali hapa ni kwa sababu Mungu bado hajakata tamaa. Bado anatumaini kwamba ukisikia ujumbe huu utaamua na utamrudilia Bwana. Haleluya. Tukio namba 1, Bwana akamtuma Nuhu. Nuhu alipokuja, wale waliomsikia, jamaa yake, familia yake, waliingia katika safina na wakaokolewa. Hata kobe aliokolewa, hata mjusi alikokolewa, hata samaki na wanyama wadogo wadogo wale unaodharau waliokolewa. Lakini mwanadamu aliyetakiwa kuwa na akili timamu alishindwa hata na panya. Panya alijua kwamba siku ni mbaya, akakimbilia ndani ya safina, wakati mwanadamu anaendelea kula starehe yake. Oh, Mungu akuhurumie. Mungu ahuruma kwetu. Unaweza ukasema umbwa ni mbaya, kwamba umbwa ni mjinga. Wengine wanasema kwamba yule jamaa anayeitwa kitimoto. Wengine wanasema mkuu wa meza. Wengine wanasema nguruwe. Haleluya. Waingereza wanasema pork. Haleluya. Yule alikuwa na akili zaidi ya mwanadamu. Wewe unasema kwamba mapepo. Nakwambia kwamba nguruwe hana mapepo kama ya mwanadamu. Mwanadamu amejawa na mapepo zaidi ya nguruwe. Mwanadamu unayemuona, haijalishi ni mrembo kiasi gani, ule urembo wake usikuchanganye. Yule amejawa na mapepo zaidi ya nguruwe. Haleluya. Anaweza kalinga kwa sababu ana fedha, kalinga kwa sababu ni mrembo mweupe au mweusi na nywele ndefu na kadhalika. Usijichanganye. Yule ni store ya mapepo. Unajua store? Nimesema kuna store ambazo tunazitumia pale nyumbani kupeleka uchafu wa tumboni. Kuna store iliyo mbaya zaidi, ni mwanadamu asiyemjua Mungu. Mwanadamu asiyemjua Mungu ni store ya mapepo. Hatukuja hapa kutukana watu, nazungumza kwa jumla. Kumjua Mungu ni faida kwako. Atakuondolea uchafu wote, urefu utaisha, umalaya utaisha, utapeli utaisha, mapepo yote yatakutoka, utafanyika mwana wa Mungu au ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ameniokoa. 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 Ni check mimi hapa. Mimi nimeokolewa. Zamani zile tulikuwa tunaimba, mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu mna mali. Haleluya. Mimi sina mapepo, nina Roho wa Kristo ndani yangu. Ingelikuwa heri na wewe ukasikia ujumbe huu, utakubadilisha, utakuwa mwanaume mzuri, mwanadada mzuri, na ulimwengu. Haleluya. Tukio hilo, wakati watu wamemdhihaki Nuhu, kilichotokea baadaye, lilo pigo ya gharika ya maji. Ndugu zangu wapendwa, naomba mnikasirikie vizuri au mnifurahie vizuri. Nakwambia hivi, Mungu hatishiwi na mtu mwenye mali. Mungu hatishiwi na mtu mwenye urembo fulani fulani. Wala haangalie cheo, wala haangalie kabila yako. Anaangalia neno lake ndani yako. Huna neno, wewe ni sifuri. Heri wewe ukaamini neno la Mungu likakaa ndani yako. Haleluya. Neno la Mungu linasema, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Heri ukampokea ukawa mwana wa Mungu. Hujampokea, huna uhusiano wote na Mungu. Waligarikishwa, wenye majivuno walijiona, walikuja kugeuka ni chakula cha bwana kunguru. Mnamjua kunguru? Aliachiwa kunguru kutoka safina, akaenda kaona vitambi vinaelea juu ya maji, akaingia kwenye msosi. Usipomwamini Bwana Yesu utakuwa msosi wa kunguru, na kama si hivyo utakuwa msosi wa umbwa kama Yezebeli. Ni saa ya kumjia Bwana. Haleluya. Tukio namba 1 hilo. Mungu aliangamiza pasi. Kuna watu wanatuambiaga, haleluya, je, inawezekana kabisa katika Kigoma yote ni kakundi haka haka tu? Kwa hiyo sasa Kigoma yote angamizwa. Na mimi nakwambia kwa jina la Bwana aliye hai, Mungu haangalii wewe ni mtu wa aina gani. Anachoangalia ni umempokea au hujampokea. Wakati wa Nuhu waliokoka watu 8, na Mungu hajawahi kusikitika. Haleluya. Hata wawe 8, Mungu atarizika. Haleluya. Bwana Yesu alisema hivi, wewe usipomtukuza Bwana, yeye hana shida. Kumtukuza Bwana ni faida yako, kwa sababu Bwana anaweza kuinulia Ibrahimu, inulia Mungu, mawe yakamtukuza. Mawe, hata mapaka na mapanya yakimsifu na furahi. Wewe unafikiri kwamba Kiha ndio lugha ya kumsifu Mungu alafu arizike zaidi ya vyote? Msifu kama naye ndani yako atafurahi. Haleluya. Kwa hiyo usipomwamini Bwana Yesu Kristo, wewe siye zaidi ya hivyo viumbe unavyovidharau. Mtaenda njia moja. Haleluya. Tukio namba 2. Bwana Mungu atusaidie sana. Tukio namba 2. Haleluya. Siku moja wakati Bwana aliye mpiganaji hodari. Haleluya. Hebu ngoja nikwambie kwanza. Katika nchi yetu ya Tanzania hapa kuna watu wanaitwa mashujaa. Ndio maana kuna siku kuu ya mashujaa. Haleluya. Kuna watu waliona wananchi wanateswa sana. Wanateswa sana. Wakoloni wanawasumbua. Wanafanya kazi kwa viboko, kama vile ilivyokuwa kule Misri kwa wana wa Israeli. Wakaona watu wanateseka, lakini maisha ni magumu. Wakasema saa imefika. Haleluya. Wakasema saa imefika. Mzee Nelson Mandela akasema kama ni kutoa uhai wangu, niko tayari kutoa uhai wangu, lakini weusi ndugu zangu wapate uhuru. Mumesikia hapo?
Alikaa gerezani, aliteswa, alipigwa, alifanyiwa kila kitu, lakini alikuwa na kusudi. Kama nikufa nife, lakini nione ndugu zangu wamekombolewa. Mupo? Bwana Yesu, mnafurahi? Sio yeye tu, hata katika nchi ya Tanzania nilisikia kwamba Mzee Nyerere alikuwa anatoka kule anatembea kwa mguu hata hapa nchi ya Waha. Anatembea wiki, miezi na miezi kwa mguu ili aweze kutafuta namna ya kuwashawishi wananchi waelewe ya kwamba saa imefika ya kujitenga na ukoloni. Ni kweli ilifika wakati watu ambao wanajua mkono wa kulia hajui kutenganisha na mkono wa kushoto, lakini kwa sababu ya uchungu walikuwa nao walisimama imara, wakasema tutaenda kudai haki zetu. Wanatafuta nini? Ukombozi. Wanataka kuwa huru. Tuko pamoja. Waliteswa vibaya, wengine waliuawa. Namkumbuka hapo Kongo alikuwa mtu mmoja anaitwa Patrice Lumumba. Yule jamaa aliteswa vibaya sana. Wale wanaojua historia wanafahamu. Lakini alikubali mateso kwa sababu wananchi wapate uhuru. Mkoloni aondoke, wao wawe huru katika nchi yao. Sasa nataka kukwambia kuna mwingine naye aliona watu wa taifa lake. Haleluya. Watu wa taifa lake. Sisi ni nini? Ni wasafiri. Tuna kwetu. Sisi ni wageni. Aliona sisi ambao ni watu wa taifa lake tuko katika utumwa wa hatari. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Naomba kila mtu amani aelewe. Aliona tuko katika utumwa. Tukiangalia kushoto hatuoni msaada. Tukiangalia kulia hatuoni msaada. Tumekuwa ni wafungwa wa dhambi. Maisha yetu yananuka. Akasikitika akasema, isee, saa imewadia. Mimi nitashuka. Haleluya. Niwakomboe watu wangu. Saa itafanyaje? Ikafika. Itashuka niwakomboe watu wangu na dhambi zao, watoke chini ya ukoloni wa dhambi. Watu wa Mungu mpo kwa makini? Tuko tunasikiza kwa makini. Mwenyezi Mungu muumba nchi sana. Kuna wimbo hapa tulikuwa tunausikiliza. Alikupenda, alikubali kuacha kiti cha enzi. Sio mtu wa pili, bali yule mwenyewe. Mwenye enzi. Haleluya. Mwenye enzi. Mwenye enzi ni mmoja. Mwenye enzi ni mmoja. Mwenye enzi ni mmoja. Akaona enzi aache kwa ajili ya kukomboa watu wake na dhambi zao. Sasa tukio hilo linaambatana tena na Nuhu wa wakati ule. Sijui mnanielewa. Mtu mmoja amtangulie, amtangulie kuja kwake kwa kwanza, kuja kuokoa watu wake. Ilibidi amtume mtu mmoja aitwaye Yohana. Haleluya. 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 Eliya wa wakati alikuja kwa jina la Eliya. Mnafahamu? Je, mnafahamu? Malaika wa Bwana alimwambia atakuja na roho ya Eliya. Alitangulia kuja kwa kwanza kwa Yesu. Yesu Kristo akija kufanyaje? Kuleta ukombozi kwa watu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Aliposhuka, alishuka kwa unyenyekevu. Alipofika duniani hapa, duniani alidhihakiwa. Aliitwa mkuu wa mapepo. Aliwaponyea watu, alifanya kila kitu, lakini walimuita nani? Mkuu wa mapepo. Lakini nataka utambue, kabla yeye hajaja, ilibidi atanguliwe na mtu mmoja aitwaye Yohana, aliyeitwa Yohana Mbatizaji. Alikuja na roho ya Eliya akiwaambia watu, jamani, Saa imefika, saa imewadia, ufalme wa Mungu unakaribia, tengenezeni njia zenu. Haleluya, haleluya. Bwana Mungu atubariki sana. Haleluya. Ni jambo la kawaida. Mungu hahukumu mtu kabla hajamuonya. Yohana Mbatizaji alikuja akawaita wale Mafarisayo na watu wengine. Kuna wanafiki walimjia, akawauliza, vizazi vya nyoka, ni nani aliyewaambia mkimbie ile ghadhabu ya Mungu inayokuja? Zaeni sasa matunda yanayofaa toba, yanayostahili toba. Haleluya. Naomba upate pointi hapa. Pointi ni kwamba kuna tukio. Tukio ni kuja kwa kwanza kwa Yesu Kristo. Kufanya nini? Kumwokoa mwanadamu. Wale waliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Alitanguliwa na Yohana. Yohana alikuja katika roho ya Eliya. Na yule Yohana alikuwa ni mtangulizi, akiwaambia watu, jamani, wakati umefika, mkombozi anakaribia, Masia anakaribia, ufalme wa Mungu unakaribia, jiwekeni tayari. Mungu atubariki sana. Naomba niambie tukio namba 3. Mnanifuata? Nawaambia tukio ya tatu. Tumesikia nabii Zefania akizungumza kwa habari ya siku mbaya ya ghadhabu ya Mungu inayokuja. Haleluya. Nabii Zefania alitangulia kuzungumza kwa habari ya siku inayokuja. Hiyo siku haijatokea, ni siku ambayo inakuja. Amina. Amina. Ni siku ambayo inakuja. Zefania akasema kama tulivyosoma hapa, akasema kwamba kuna siku ya ghadhabu ya Bwana inakuja. Watu walioacha sheria za Mungu, watu ambao wameridhika na ulimwengu wa giza. Akasema huo moto, hiyo siku itakuja kama moto, itateketeza mataifa yote. Mataifa yote maana yake na Kaseke ikiwemo. Mataifa yote maana yake Kigoma yote imo, Tanzania imo, mataifa yote, kwa sababu wanadamu hawakutaka kutembea kulingana na sheria za Mungu, kumfuata Mungu, basi hao watu wasubiri cha moto. Ni kitu gani? Bwana alisema hivi, sitaharibu dunia kwa gharika tena, bali kwa moto. Kama wakati ule aliharibu kwa gharika, leo ataharibu kwa moto. Bwana Mungu atusaidie sana. Zefania alizungumza muda mrefu kabla kabisa, lakini neno lidhibitike kwa ushahidi wa watu wangapi? Wawili. Nabii mwingine akaja anaitwa Nabii Malaki, akaja akasema siku ile inakuja, inawaka kama moto, haitawaachia. Yani jamani, hata shina inawaka kama moto, kama tanuru. Je, mnaweza mkashakia kwamba jambo hilo halitakuwa? Mungu akishasema, amesema na itakuwa. Ingelikuwa heri watu wakaseke. Tujue na tuamue ya kwamba ni lazima tukimbie ghadhabu ya Mungu inayokuja. Ni heri tukaamua tukamfuata Kristo badala ya kufuata vikundi vikundi. Ngoja tuzungumze kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka nizungumzie kwa tukio hilo ambayo ni tukio nyeti, ndio nataka kabisa tuzungumzie sasa. Haleluya. Kabla hatujalizungumzia, nataka nisome kile nabii wa kizazi, na nitazungumzia habari zake alichokisema. Haleluya. Bwana Mungu awabariki sana. Haleluya. Naomba msikie kitu kimoja alichokisema hapa. Ni mjumbe wa saa.
Anasema hivi, ndugu, napenda kitu huru. Haleluya. Napenda kitu huru. Na wewe unapenda kuwa huru, si ndio? Kila mtu anapenda kuwa huru. Sasa mjumbe wako anasema, au mjumbe wa saa anasema, ndugu, napenda kitu huru ambapo unaweza kuruka na kujifanyia mazoezi, dini ambayo inakuacha uwe huru. Mnafuata? Huyo Malaki, huyo mjumbe wa Malaki 4 anatuambia leo ya kwamba anapenda kuwa huru. Anapenda uwe mtu wa kuruka bila kizuizi, uwe mtu wa kujiamulia bila kizuizi, uwe mtu ambaye unakaa katika dini lisilo kufunga funga. Anasema hivi, nilimwona tai huyu mkubwa, walikuwa ndiyo kwanza wamemkamata wakamweka kwenye kizimba. Nilifikiri hiyo ilikuwa ndiyo tamasha kuhuzunisha sana niliyopata kuona. Jamaa huyo mkubwa mno alikuwa amelala pale sakafuni. Nilipokaribia, mbawa zake kubwa mno zimekunjuliwa, manyoya yalikuwa yameng'olewa kichwani kwake na shingoni mwake na juu ya ncha za mbawa zake. Nikamwangalia, akatambaa kizimbani. Huyo ni tai anatambaa kizimbani. Akaangalia nyuma kizimbani, namwona huyo hapa anakuja, naye akakigonga kizimba hicho kwa kichwa chake na mbawa zake, akipiga piga tu, manyoya yangeruka. Angerudi aanguke, angeinuka tena, akarudi hivi, angeangalia juu, naye angeruka mbio kadiri alivyoweza na kuzigongesha mbao zake na kichwa chake humo, akaanguka tena, akalala pale na macho yake makubwa yakizunguka zunguka akiangalia juu. Hiki ni kisa tutakizungumza dakika hizi. Lo, nikawazia hiyo ni moja ya tamasha za kuhuzunisha sana mtu angeliweza kutazama. Yeye ni ndege wa kimbinguni, alizaliwa apate kupanda mbinguni, na hapa kwa ujanja na hila za mwanadamu amefungiwa kizimbani. Hawezi. Yeye ni ndege wa kimbinguni, hajui lolote kuhusu ardhi, hata inambidi kuishi mbinguni. Amelala pale akiangalia juu ambako kweli anapaswa kuwa, ambako moyo wake unatamani kuwa, lakini kuna vizuizi kati yake na huko. Mnafuata? Nilizani hiyo ilikuwa ni tamasha ya kuhuzunisha, mpaka wakati mmoja nikawaona wanadamu ambao Mungu aliwaumba katika mfano wake wamefungiwa kwenye madhehebu na kadhalika ambayo hayakuamini katika uponyaji wa kiungu. Wamefungiwa katika maeneo ambayo hawangeweza kuwa huru. Wamezaliwa kutoka mbinguni. Roho aliyetumwa na Mungu yuko ndani yao namna hiyo, lakini wanafungiwa kabisa wasiweze kutoka. Kuona wanaume na wanawake wakitembea mitaani wamevaa kizinifu katika vilabu, wamefungiwa kabisa, ambapo wanapaswa kuwa huru, wana na binti za Mungu, na kuzigongesha bongo zao kabisa karibu hivyo kwenye kitu fulani, wakijaribu kuwa huru. Mungu, kama ningalikuwa na nguvu, ninge nini? Ama mamlaka, ningemnunua maskini tai huyo na kumwachilia aende. Nimwache aende zake huru atakako. Hilo ni jambo la kuchukiza kumfungia kizimbani. Lakini ni baya zaidi. Haleluya. Lakini ni baya zaidi jinsi gani kuwachukua wana wa Mungu na kuwafungia mahali ambapo wananini. Kweli roho yao inataka kutoka nje na kufanya kitu fulani. Kisha mtu fulani anasema hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu, hakuna kitu kama nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna kitu kama hicho. Wanawawekea kwenye kizimba. Ndugu, ebu nikwambie, kuna uhuru. Haleluya.
Nimeleta ujumbe mahali hapa wa kuwatangazia uhuru. Wakati mmoja mtu alimnasa maskini kunguru mmoja na kumfunga, maana alikuwa kwenye shamba la mahindi. Naye ndipo ndege wakaanza kuruka juu yake na kusema, hima kunguru, hima kunguru, twende kusini, twende kusini, majira ya baridi kali yanakuja. Alidhoofika sana, alitembea kwa shida. Yupo mtu mzuri aliyepitia pale siku moja na kusema, maskini kunguru huyo, naye akamfungua tu. Basi alipomfungulia, wale kunguru wengine wakaja huko wakasema, hima kunguru, hima kunguru, twende kusini. Lakini yeye alikuwa amefungwa kwa muda mrefu sana, mpaka alizunguka hapo tu, kasema siwezi kwenda, siwezi kwenda. Hakujua alikuwa huru. Leo nataka ujue kwamba wewe uko huru. Yesu alishuka ili kuweke huru, lakini umefungiwa muda mrefu kwenye kizimba sehemu fulani. Tutakizungumzia. Sikia tena. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo siku hizi. Hujui kwamba Yesu Kristo alikuweka huru? Je, hujui kwamba Yesu Kristo alikuweka huru dada? Je, mama, hujui kwamba Yesu alikuweka huru? Nimekuja kutangazia uhuru wako. Uko huru. Usifungwe na kanuni za imani. Uko huru. Toka kizimbani. Hebu tutoke humo. Hebu tufike mahali fulani. Mungu alituweka huru. Msife kwa njaa. Kuna mahali ambapo mkate wa uzima unapatikana. Tokeni katika vizimba. Mungu anazo baraka za Kipentekoste kote kote angani na rasilimali zisizotumiwa bado za wema wake. Hebu tuziendee. Yeyote atakaye na aje, na aje anywe, anywe kutoka kwenye maji ya uzima, anywe bure. Tai, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikiendelea kusoma hapa nabarikiwa, lakini sijui nyie. Bwana Mungu abariki sana. Nimezungumza habari ya tukio namba 2. Bwana Yesu Kristo ni Mungu aliacha enzi akashuka duniani ili kukuweka huru. Katika Isaya sura 61 anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Haleluya. Kuwatangazia wafungwa uhuru wao, kuwatangazia waliosetwa kupona kwao. Jamani, kazi ya Yesu Kristo iliyomleta duniani ni kukuweka huru, huru na dhambi, huru na utumwa. Alipigana shujaa wa ajabu, aliandikwa msalabani, alipigwa mikuki na kadhalika. Ilikuwa kwa ajili ya wewe upate uhuru wako. Haleluya. Hata kaburi alilazwa, alilazwa kaburi, siku ya tatu akafufuka. Ni kwa ajili ya uhuru wako. Tukirudi katika mambo unayojua, wale wazee ambao waliteswa sana, ilikuwa kwa ajili ya uhuru wa watu wa mataifa yao. Na Bwana Yesu aliteswa akawekwa mpaka gerezani, gereza la kaburi, lakini alifufuka. Alikuweka huru. Hebu kuwa huru. Kwa nini uwe mtumwa? Kwa nini uwe mfungwa? Kuwa huru. Haleluya. Tumesikia hapa ya kwamba alikuwepo tai. Kila mtu anajua tai ni ndege wa kuruka angani, lakini kwa bahati mbaya alishikwa na mtu mwenye hila, mtu mwenye tabia mbaya, akamfunga, akamweka katika kizimba, akamfungia humo. Lakini tai si ndege wa kuwa ardhini. Anapojaribu kuruka anajigonga kwenye kizimba, anapojaribu kuruka hana mahali pa kurukia. Kwa hiyo aliumia vibaya sana. Haleluya. Hivi basi kuna wana wa Mungu ambao nao wanalinganishwa na tai, wamefungiwa vizimba, vizimba vya mafundisho ya uongo, vizimba vya mafundisho yasiyokuwa na maana. Haleluya. Wengine kwambia ya kwamba wana miungu watatu. Hivi wewe una akili za kutosha? Miungu watatu. Halafu sasa unayemwabudu anaitwa nani? Katika hao watatu Mungu wako yupi unayemwabudu?
Nina miungu watatu Bwana, unajua ni miungu watatu, alafu ni kama triangle. Aise. Na kutangazia kwamba mjumbe wa saa amekuja na ametufundisha. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Jina lake ni nani? Bwana Yesu Kristo. Usikubali mafundisho ambayo nakuletea jina. Kwanza hawajui jina lolote. Ni kuambia Mungu ni baba. Kwani uliwahi kuona mtu anaitwa baba? Ulishaona mtu jina lake ni baba? Bwana Mungu atusaidie sana. Hivi uliwahi wewe mtu akaseke? Uliwahi kuona mtu ambaye ni mama? Jina lake ni mama, eh? Jina lake ni baba. Nakuja hapa namtafuta mtu jina lake baba. Hivi huyo mtu tamtoa wapi? Wazee ambao mmekaa pale. Hivi kweli nitafutie mtu jina lake baba, utampata? Yuko wapi mtu aitwaye baba? Baba ni sifa. Baba ni sifa. Wale wote ni wakina baba. Hata na sisi ni wakina baba. Lakini unaposema kwamba una Mungu jina lake ni baba, hivi wewe hata shetani anakushangaa. Kwa sababu yeye ni baba. Haujui kwamba ni baba. Bwana Yesu aliwaambia wale Mafarisayo, akasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ni baba, anao watoto. Haleluya. Lakini sisi pia tunaye baba. Baba yetu analo jina. Jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Wengine wanasema, unajua Bwana huyo ni baba ndiye Mungu mkuu. Lakini tunaye Mungu mdogo. Mungu mdogo jina, Yesu ni Mungu mdogo. Kwa hiyo una Mungu mkubwa, una Mungu mdogo, alafu Roho Mtakatifu sijui atakuwa ni Mungu wa wapi sasa? Ni Mungu wa katikati. Unawapa vyeo vya namna gani? Yupo Mungu mmoja, muumba mbingu na nchi. Hakuna kitu kilichofanyika pasipo yeye. Katika Isaya anasema kwamba mimi ni Mungu nizifanyazo mbingu na nchi, hakuna aliye pamoja na mimi. Ni Mungu mmoja. Waislamu na wakubali wanasema Mungu ni mmoja, isipokuwa hawamjui. Lakini wazo la kwamba Mungu ni mmoja ni sahihi 100%. Lakini sisi tunajua Mungu mmoja na si mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Aliacha mbingu kwa ajili ya nini? Shujaa akaja kupigana, akashinda vita, akashinda kaburi, akashinda mauti, akafufuka siku ya tatu ili wewe uwe huru. Leo uko huru. Sema mimi niko huru. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye mwana anamu kelofisi ya Franchi, yule ambaye mwana atamujia, atamweka huru na atakuwa huru kweli kweli. Sasa kuna wengine wanasema ni huru lakini si huru kweli kweli. Ngoja nikwambie habari za uhuru wa kweli na uhuru wa kweli kweli. Ni tofauti. Aya ya ya ya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnanifuata? Mnampenda Bwana Yesu? Mnampenda Mungu wenu? Jina lake ni Bwana Yesu. Haleluya. Siku moja nchi zetu zilisema tumekuwa huru. Haleluya. Tukasema siku yetu ya independence ya kuwekwa huru ni tarehe kadhaa. Lakini nakwambia siku ya leo bado tunapigania uhuru wa kweli kweli. Ni kweli au si kweli? Kama hamuelewi, fuateni mitandao. Marais wa mataifa yote wanasema tunataka kuwa huru kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu yule mkoloni alikudanganya. Alisema ni kweli na mwacha awe huru kwa sababu ulipigania, alikuwa hana namna nyingine, alikuwa ameferi vita. Mko mnanielewa? Alikuwa ameshindwa vita, akaona hana namna nyingine, ndipo akakudanganya. Akasema ninakupa uhuru. Huyo ni mkoloni. Lakini alipokupa uhuru akakuwekea na mifumo ya siasa za nchi yako, mifumo ya uchumi, mifumo ya elimu, mifumo ya nini na nini.
Ukaendelea kutembea katika mifumo aliyokuwekea wewe. Ndio maana leo huu maskini bado. Ndio maana hata leo bado wewe ni maskini. Unapata ada ya mtoto kwa shida. Hata ukipata ndagaa 2-3 ya kupika jioni, unafikiri kwamba umekuwa bosi. Wewe ni huru, lakini si huru kweli kweli. Huru kweli kweli na maana ya kwamba ujipangie wewe mwenyewe, ujiamulie wewe mwenyewe, uishi jinsi unavyotaka wewe mwenyewe, hakuna mwingiliano tena. Shetani akakudanganya. Shetani huyo. Basi kwa kuwa hawa wainjilisti nao wanatutesa sana, basi natoka kuwa huru. Mimi nimesema uwe huru kweli kweli. Kuwa huru. Akakutengenezea na dini. Akakutengenezea nini? Mfumo wa dini. Sisi sio wana dini. Sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Tumempokea Kristo. Tumefanyika kuwa wana na binti za Mungu. Tuna roho wa Kristo. Usikubali kuwa mtu wa dini. Mimi ni dini ya Sabato, mimi ni dini ya Katoliki, mimi ni dini ya nini? Sasa nani aliyewaambia kwamba Kristo amegawanyika? Nani? Nani aliyewaambia kuna Kristo wa Sabato, Kristo wa Pentekoste, Kristo wa Katoliki, Kristo wa Anglikana? Je, Yesu Kristo amegawanyika? Yupo Kristo mmoja, na unapaswa kupokea roho wa Kristo mwenyewe, si roho ya dini. Haleluya. Bwana Mungu atusaidie sana. Sasa mkoro ndiye aitwaye Ibilisi akakuwekea dini, akalipamba vizuri, na wewe ukatoka na kiburi, ukasema niko huru, ninaabudu vizuri. Lakini nakwambia maabudu yako ni bure kama hujampokea Bwana Yesu Kristo. Na kumpokea Yesu Kristo ni kupokea neno lisilogoshiwa la Kristo. Haleluya. Neno lisilogoshiwa la Kristo linamtambulisha Kristo ni nani. Litakwambia Mungu wako ni nani. Mungu wako aliacha kiti cha enzi, akaona utukufu si kitu cha kushikamana nacho, akazaliwa kama vile nabii alikuwa amesema ya kwamba bikira atachukua mimba. Haleluya. Bikira atachukua mimba. Unajua maana yake? Kwamba hatakutana na mwanaume ila atamzaa mtoto. Haleluya. Sasa mtoto anataka kuzaliwa. Kabla hajazaliwa anakuja Isaya, nabii Isaya. Anasema, mnajua kwa ajili yetu tazama tumepata mtoto wa kiume. I say, mtoto wa kiume ndiyo. Mtoto wa kiume ndiyo. Huyo ni nabii Isaya. Anazungumza miaka kadhaa kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Mtoto wa kiume huyu anazo sifa. Sifa namba 1, ana mamlaka ya kifalme mabegani mwake. Haleluya. Mfalme wa wafalme ana mamlaka ya kifalme mabegani mwake. Ukimwona mtoto amezaliwa, usianze kumdharau. Yeye ni mfalme wa wafalme. Si haijatosha, akasema huyo ni baba wa milele. Haleluya. Baba wa milele akafanyika mtoto. Hilo linawapiga chenga. Wasabato inawapiga chenga, Wapentekoste inawapiga chenga. Lakini nawaambieni, wakati ahadi ya Malaki 4 inatimizwa, siri zote za Mungu zitafunuliwa. Haleluya. Tumemjua. Haleluya. Sio baba milele tu. Bado. Unajua ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Mtoto kwa ajili yetu amezaliwa. Ana mamlaka ya kifalme. Sio mtu wa kawaida. Ameacha enzi, kiti cha enzi. Biblia inatuambia hakuona ule utukufu na sifa ni vitu vya kushikamana navyo. Alijivalisha, alivaa mwili, akaja kwetu. Haleluya. Kwa ajili ya nini? Yeye alikuwa shujaa mpiganaji, atukomboe na dhambi. Haleluya. Ilibidi yeye afanyike dhambi Ili wewe uliye dhambi ufanyike mwenye haki. Mwenye haki afanyike dhambi, ahukumiwe. Wewe mwenye dhambi uwekwe huru, uwe mwenye haki. Jina lake litukuzwe sana. Haleluya. Haijatosha. Yeye ni nani? Mfalme wa falme. Ni kweli? Tena ni nani? Ni Baba milele. Ni sawa? Tena ni nani? Ni Mungu mwenye nguvu. Tuendelee. Tuendelee. Hizo ni sifa. Haleluya. Lakini pia yeye ni mshauri. Ni mshauri. Mshauri mdogo wa ajabu. Hakuna mshauri kama yeye. Ukiwa naye atakushauri. Ukiwa naye atakuongoza. Ukiwa naye atakutoa katika vilabu, atakuingiza katika utukufu. Ni mshauri wa ajabu. Nampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Yeye ni nani? Mshauri wa ajabu. Sasa sikia wewe tai. Wewe tai, naomba ufungue masikio. Wewe si tai wa ardhini. Wewe ni tai wa angani. Toka katika kizimba. Toka katika kizimba. Hapo nilikuwa nasoma habari za kunguru. Kunguru mmoja kama tulivyosikia pale, naye alikuwa anaiba mahindi ya mtu. Ndipo yule mtu akamkamata, akamfunga kamba. Bwana tusaidie sana. Sikia wewe na masikio ya kusikia. Akamfunga kamba, akamfunga sehemu fulani ili siendelee kuharibu mahindi yote. Akazoea kuzunguka pale, akazoea kuzunguka pale. Alikuwa ni mfungwa pale. Haleluya. Lakini siku moja alipita mtu mwema, akasema, ise, nasikitika wewe kunguru. Akafungua ile kamba, kunguru akawekwa huru. Lakini kwa bahati mbaya kunguru alizoea mazingira yale. Haleluya. Mnasikia habari za kunguru? Alizoea mazingira ya pale, akaendelea kuzunguka pale. Kunguru wenzake wakaja hapa Kaseke, wakasema, bwana kunguru, uko huru, haufungwi tena, uko huru. Kwa. Usifike kwa. Wewe ruka. Wewe si ndege wa kukaa pale. Toka uhuru. Lakini ajabu ni kwamba kiliendelea kuzunguka zunguka pale, hajui kwamba amewekwa huru. Ni aina wale watu tumesikia kwamba wanaye Roho wa Mungu, wanampenda Mungu, lakini wamefungwa katika mashamba yenye malisho hafifu. Wamefungiwa pale. Wanapoambiwa jamani, mko huru, tokeni, kuna mahala ambapo kuna chakula kizuri. Aya. Hawakuelewi. Hawakuelewi. Bwana Mungu atusaidie sana. Ningetamani nizungumze Kiha ili waweze kunielewa Waha wa habari hapa. Tokeni kwa jina la Yesu. Biblia inasema, enyi watu wangu, tokeni miongoni mwao, tokeni kati yao, msije mkapigwa pamoja na wao. Siku inakuja, siku inawaka kama tanuru, haitawaachia waasi, wenye kiburi, wasiomcha Mungu, wasiye na roho wa Kristo ndani yao. Haitawaachia hata shina. Bwana atusaidie sana. Mpo wapendwa? Sijawachosha. Haleluya. Tunampenda Bwana Yesu. Ametuokoa, ametupa uzima. Sisi ni wasafiri, si wa hapa. Tumekuja, tuna taarifa kwa ajili yako. Tuna habari njema kwa ajili yako. Inawezekana uliwahi kuhubiriwa, lakini nakwambia ninakuhubiria zaidi ya jinsi ulivyowahi kuhubiriwa. Nataka siku ya leo utambue ya kwamba wewe uko huru. Nataka utambue ya kwamba Mungu wako ni Bwana Yesu Kristo. Ukishatambua, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya.
Wengine wanasema tulishaamini. Wengine wanasema tulishabatizwa. Nataka nikuulize ndugu yangu mpendwa, tumekuja hapa tuna habari njema kwa ajili yako. Umjue Mungu aliyekuokoa ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu na zaidi ya yeye hayupo mwingine. Katika Ufunuo anasema ya kwamba yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Katika Isaya anasema kwamba mimi ni wa kwanza na wa mwisho, simjui Mungu mwingine. Haleluya. Ayaya. Sasa kama utaamini, inakubidi ubatizwe. Mimi nilishabatizwa. Ulibatizwaje? Paulo aliuliza swala hilo. Paulo aliuliza swala hilo. Aliwauliza wajamaa walikuwa kule Efeso, wakasema sisi tulishabatizwa. Akauliza, aise, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Nami leo nauliza watu wa Kaseke, nyie wa dini mbalimbali, niambieni, mlibatizwa? Sawa, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mlibatizwa? Sawa, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Je, mlipokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Haleluya. Inawezekana hujawahi kusikia Roho Mtakatifu. Walikudanganya. Yule mkoloni alikudanganya, akakuwekea mifumo, akakwambia unajua unaye Roho Mtakatifu kwa sababu unanena kwa lugha. Kunena, wachawi wa Kaseke wananena kwa lugha. Kama hujui, mtembelee mchawi, atanena kwa lugha na utachanganyikiwa. Shika la bakula rakula. Hiyo ni ya wachawi. Ni lugha za kichawi. Oh, unajua sisi tuna Roho Mtakatifu kwa sababu tunanena kwa lugha. Wachawi wananena kwa lugha. Wachawi wanatenda miujiza. Biblia inasema kwamba katika siku hizo yeye atatenda miujiza ya ajabu kiasi kwamba atawavuta walio wengi hata wateule kama. Haleluya. Oh, mimi nina Roho Mtakatifu kwa sababu nanena kwa lugha. Wengine wanafanya ratiba. Nitanena kwa lugha siku fulani, wewe utanena kwa lugha siku fulani, wewe siku fulani. Na atakayefasiri ni huyu, atakayefasiri ni huyu. Uongo wa shetani. Mwambie shetani toka kwa jina la Yesu. Nataka nimpokee Yesu Kristo, nipokee Roho wake. Roho wa Yesu Kristo ni genuine, ni yupo, ni halisi. Atakufanya kwanza utembee kama Mkristo. Kunena kwa lugha. Unataka na mimi niigize kama wewe? Si kalaba, si kakakalasi. Kwa hiyo hivi ni Roho Mtakatifu. Usidanganywe baba, usidanganywe dada. Roho Mtakatifu yupo, anakugeuza, anakubadilisha, unafanyika mwana wa Mungu. Uwizi na uchawi vyote visha, unafanyika mwana wa Mungu. Hilo lilikuwa ni tukio la pili ambalo lilifanyika Yesu Kristo alipokuja kuchukua Biblia, alipokuja kumkomboa taifa lake. La mwisho nataka nizungumzie tukio la tatu. Haleluya. Punguza kidogo hapo. Haleluya. Nimechukua muda, usiogope. Haleluya. Tukio la kwanza nimesema la Nuhu. Bwana alimtuma Nuhu, ambao hawakumsikia aliwaharibu kwa gharika. Haleluya. Tumesema tukio la pili ni kuja kwa Bwana Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Yeye alipozaliwa pale alikuwa ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Amefanyika mwana ili aweze kukukomboa wewe. Sasa inakubidi ubatizwe. Kama umeamini, ubatizwe kwa jina la huyo mpendwa, huyo aliye mfalme wa falme, jina lake ni nani? Yule aliye Baba milele, jina lake ni nani? Aliye mwana aliyezaliwa ni nani? Umeelewa? Baba sio jina, mwana sio jina, Roho sio jina. Jina ni Bwana Yesu. Na wote wanaoamini mkamwamini Bwana Yesu Kristo, inakubidi uamini Na ubatizwe upate wokovu. Kama hutobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, bado hujabatizwa. Ulidumbukizwa ndani ya maji tu basi. Basi tukio namba 3 ni kule kwa kuja kwa Bwana Yesu Kristo kuchukua bibi harusi wake. Sasa kabla ya ile siku inayowaka kama tanuru haijaja, maana imeahidiwa itakuja kwa ajili ya kuwateketeza wale wasiomcha Mungu. Sasa kabla ile siku haijaja, kulingana na Malaki 4, Bwana atamtuma Eliya nabii. Haleluya! Na sisi tuko mahali hapa kwa sababu tulimsikia huyo Eliya nabii. Atakuwa na kazi mbili. Haleluya! Kazi namba 1, atarejesha roho, mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Haleluya! Baba zetu ni nini au ni nani? Mitume wa kale walihubiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu, na sisi tutakuwa na moyo wa namna hiyo, tutahubiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Haleluya! Mitume walifundisha nini? Walibatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo kuanzia ile siku ya Pentekoste hadi mtume wa mwisho. Walibatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na sisi ni watoto, imani yetu inarudi kwa baba zetu. Ni kazi ya Malaki 4. Tumerudi au hatujarudi? Sisi tumerudi. Tunawatangazia na wengine warudi. Hebu msiendelee kuwa katika vizimba. Keni kwa jina la Yesu. Ni Mungu nisema kwamba tokeni miongoni mwao. Sasa kabla Yesu Kristo hajaja kuwachukua wale watu walioandaliwa na huyo mjumbe, lazima huyo mjumbe aje kwanza. Na huyo ndiye Eliya wa Malaki 4. Na watangazia alishakuja. Mwanaume alishakuja. Jina lake ni William Marrion Branham. Haleluya. Ukisikia kwamba duniani wanazungumzia habari ya huyo mwanaume, unakumbuka ni mjumbe wa wakati, Eliya wa Malaki 4, ambaye ameturudisha kwenye imani ya mitume. Kilicholiwa na tunutu kikasazwa, kililiwa na parare, parare na akasaza, akaliwa na madumadu. Lakini tuko katika siku ya kurejesha yote yaliyoliwa na huo mdudu yamerejeshwa. Haleluya! Ndio maana Yesu Kristo alimuuliza, mbona Mafarisayo na waandishi wanasema yamubidi Eliya aje kwanza? Kabla ya huo ufufuo lazima yule Eliya aje, atarejesha yote. Yesu alisema ndiyo, yambidi aje na atarejesha yote. Kurejesha katika Kiingereza ni to restore, ni kurejesha iliyoharibiwa. Imani imeharibiwa, inabidi turejeshwe kwenye imani ya mitume. Haleluya! Je, mnampenda Bwana Yesu? Tunarudi. Sisi tumekwisha rudi, na wewe tunakusubiri urudi. Usikubali kuwa mwanadini. Tafuta Yesu Kristo wakati bado anapatikana, kwa sababu baada ya mtumishi huyu kuna kuja sasa ule moto. Bibi harusi ananyakuliwa, kuna kuja ule moto. Utaponaje? Kimbieni ghadhabu ya Mungu inayokuja. Aminini Bwana Yesu Kristo, pokeeni ujumbe wa saa mpate kupona. Ukiamini huu ujumbe utabatizwa vilivyo, utamjua Mungu vilivyo, maisha yako yatabadilika. Katika ujumbe huu kuna nguvu za kubadilisha. Tabia yako itaisha, ile mbovu ya ulimwengu itaisha. Haleluya! Nataka nimalize. Bwana Mungu atubariki sana. Ninajua kesho tuna ujumbe hapa, kesho kutwa hadi Jumapili. Tutaendelea mpaka utaielewa. Usijali, lakini nakuomba usikiapo neno la Mungu likihubiriwa kwa nguvu na kwa madhihirisho, Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nataka nimalize. Haleluya. Siku ile inakuja kama tanuru. Afadhali ungesikia sauti ya jioni ya leo ukakabidhi maisha yako vilivyo kwa Yesu Kristo. Usirizike kusema kwamba nilishamwamini. Ulimwamini? Hata na shetani aliamini. Anaamini na kutetemeka. Njoo uingie kwenye neno halisi, utafanyika vizuri mwana na binti ya Mungu. Kwa kumalizia, naomba niwaambie jambo lingine. Haleluya. Hatuko mbali na ile siku ya kunyakuliwa. Bibi harusi anajiweka tayari mwenyewe. Kama unataka kunyakuliwa, ni vizuri ukaamini neno hili la wakati wa jioni. Na kama utakuwa umeamini, utabidi ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi. Ndipo kipawa cha Roho Mtakatifu utapokea. Wengine wanasema, unajua sisi tuna Roho Mtakatifu. Ulipokeaje Roho Mtakatifu na hujaamini? Utapokea Roho Mtakatifu na hujaamini? Walimu wenu waliwaambia, oh, naona Kornelio alipokea Roho Mtakatifu, alikuwa ameshaamini. Biblia inasema kwamba Petro alipozungumza maneno yanayomhusu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alishuka. Wale wa jamaa walikuwa wameamini. Sasa wewe kwa wakati huu ukiamini na kubatizwa utaokolewa. Basi la mwisho, naomba watu wote ambao wanasikia kwamba wanataka wamupe maisha yao Yesu Kristo wakaribie mahali hapa. Tutawaombea na Bwana atakuwa tayari kuwasamehe makosa yenu, na vile vile mtaanza maisha mapya. Kama kuna mtu mmoja ambaye anataka amkabidhi kabisa maisha yake Bwana Yesu, tunamkaribisha mahali hapa. Na mtu yeyote mwenye shida yoyote ile ambaye anataka Bwana amsaidie, hii ni siku yako. Unakaribishwa mahali hapa, karibia tu. Watumishi watakuombea, tutakuombea na Bwana atakutendea muujiza. Karibu sana. Kama upo mtu yeyote ambaye anataka kumpa maisha yake Bwana Yesu, anakaribishwa mahali hapa. Na mtu mwenye shida mbali mbali ambaye anataka Bwana amsaidie, tunamkaribisha mahali hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunamsikia lete kawibu kidogo wakati tunawakaribisha watu.
Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi,
Usisikie aibu, ni uamuzi wako, amua kabisa na Bwana atakusaidia. Inawezekana umekuwa mwana lakini hukumjua Yesu Kristo.
naye atakuokoa ulimwenguni, ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha, kwake ni raha halisi.
Karibu mahali hapa. Kama yupo ambaye anataka Bwana amsaidie katika shida zako, ulienda hospitalini, labda ulikuwa unaumwa, ulienda kwa waganga wa kienyeji, ulienda kila mahala kutafuta jibu, lakini hujawahi kupata jibu.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni, ulimwenguni ni iki kwake ni raha halisi.
Leo jibu lako liko mahali hapa. Karibu sana. Kama una shida yoyote ile, Yesu Kristo alisema wote wenye mizigo ya kuwalemea waje kwangu nami nitawapumzisha.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni, ulimwenguni ni iki kwake, kwake ni raha.
Unakaribishwa. Baba na mama ambaye mmesikia ujumbe wa siku ya leo, usisikie aibu. Wewe njoo tu, ni dakika chache umupe maisha yako Bwana Yesu Kristo.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa ulimwenguni, ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha, kwake ni raha halisi.
Kwake nira o kwani uko ulimwengu.
Alisema ukimwonea aibu naye atakuonea aibu,
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, Mwokozi naye atakuokoa.
atakuonea aibu mbele za Baba yake. Sikubali kufungwa jioni ya leo.
Ulimwenguni, ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha, kwake ni raha.
Sikubali kuwa mfungwa. Kafungwa na madhehebu, kafungwa na ule muovu.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, Mwokozi naye atakuokoa.
Tumeahidiwa uhuru kweli kweli wa kutoka katika magonjwa. Tunawaambia habari za Bwana Yesu,
Ulimwenguni, ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha, kwake ni raha.
habari za Bwana Yesu. Ni Yesu mwenye uzima.
Isi njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, Mwokozi naye atakuokoa.
Tunaombea wagonjwa, tunaombea wagonjwa, huenda una magonjwa sugu,
Ulimwenguni, ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha, kwake ni raha halisi.
sione aibu.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Mwokozi, naye atakuokoa.
Njoo kukutana na Mungu jioni ya leo. Oh,
Ulimwenguni, ulimwenguni ni ziki, kwake ni raha, kwake ni raha halisi.
ulimwenguni kwake raha. Amen, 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 amen. Haleluya! Ndiyo, tumefika ukingoni, tumefika ukingoni na tumewaahidi kesho tena tutarudi. Karibuni. Maandiko yanasema chanzo cha imani ni kusikia. Tunawashukuruni. Kesho karibu, kama mtaweza njoo na kaa kiti ka ukalia, mtasikiliza habari za Bwana Yesu.